Tukiendelea ni kuwa baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka kaunti ya Garissa wamejitenga mbali kabisa na msimamo uliotolewa na viongozi wa muungano wa Kiislamu SUPKEM kuhusu ripoti ya BBI. Hapo jana viongozi wa SUPKEM wakiongozwa na mwenyekiti Hassan Ole Naado walikashifu vikali hatua ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga kuongeza muda wa jopo kazi lililobuni ripoti hiyo. Kadhalika walitaja ripoti hiyo kuwa hafifu sana kwani haikuangazia masuala yote muhimu kikamilifu. Hata hivyo, wakihutubia wanahabari mjini Garissa, viongozi wa Kiislamu eneo hilo wakiongozwa na mwenyekiti Dubai Ami wamefutilia mbali matamshi ya muungano wa SUPKEM na kushikilia kuwa matakwa ya Waislamu wote yameshughulikiwa kwenye ripoti hiyo ya BBI, kwani mwenyekiti wa jopo kazi la BBI Yusuf Haji ni kiongozi wa dini ya Kiislamu.
Mambo ya wengine kusema BBI ni mzuri lakini kuongeza ni mbaya, hiyo haiwezekani. Kama kitu mzuri pia ukiongeza ni mzuri, lakini mambo ya kusema BBI ni mzuri, lakini kuongezea term hawa wazee ni mbaya, inamaanisha kwamba wanataka kusema BBI ni mbaya, lakini waseme, wasifichike fichike.
All of us, there are no nursery children here. We know before BBI what happened and what was going to happen. This country was almost going to the dogs. I would thank our president and our former prime minister for their wisdom.
Nataka niwaambieni yote, kama jamii tunaunga mkono BBI, tunaunga mkono, tunaunga mkono kwa sababu vile tulikuwa baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi, si namna wenye fikira, wanasiasa wenye ujasiri ya siasa na nchi, hatungeweza kuishi hivyo.